Nzioka, KTN.
Now, shock has engulfed Ngurubani town in Mwea East Sub-County, Kirinyaga County, after three people died in a mysterious fire incident. According to a night guard, Samuel Mbosi, the fire started during a domestic fight between a man and a wife. Mbosi says the couple was fighting when he noticed a huge fire suspected to have been started deliberately. Three people were found burnt beyond recognition inside the house after the fire was put out. The incident happened at around 1 a.m. according to the witnesses. Local assistant chief says the three bodies are suspected to be those of two children and their mother, Winnie Njeri. The girls are aged 4 and 13 years.
Sema baba usidunge mamu na kisu. Ni kukaakaa kidogo nikaona moto huko ndani ya nyumba, nikaona wacha niende nione hiyo moto inatoka wapi. Nikaona mzee naye kufika hapo, mzee ametoka kwa nyumba akiwaka moto, akaenda akalala hapo mbele ya car wash. Nikapoesea yeye hapo na udongo, nikapiga nduru sana. Mama mwingine akatoka huko na maji, nikapoesha hiyo nguo yake.
Ile harakati ya kuzima moto ndio tumepata miili mitatu ya mama na watoto wawili. Lakini hapo wakati wa kujaribu kusaidia kuokoa vitu hatukuwa tunajua kuna watu wanachomekea kwa nyumba, na nasikia usiku mzima wamelala kupigana.
Kama ni hicho kitendo kilitendeka ambacho hatujui kama ndivyo kulikuwa, ni kwamba yule alitenda hicho kitendo hata yeye hatakuwa na amani. Ukiwa mtu huwezi kuwa na amani, hata ukienda wapi hiyo kitu itakuwa inakuwinda kila mahali.
While Weekend Prime takes a short break, keep it KTN.